Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha kwanza cha mwaka huu wa 2024 Kudzacha, na tunafurahi kwa tuweleza kufika mwaka huu, na tunafurahi kukuletea kipindi hichi ambapo tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii, kukosoa na pia kutoa mawaidha. Na kama ilivyo kawaida, na wenzangu kwenye studio kuweza kuchanganua masuala kwenye mduara wa Maliwaza, na hii leo ninaona tayari umefika kwenye studio mapema kuweza kuchanganua swala ambalo hii leo tutaweza kuzungumzia swala kuhusu mapenzi ya mtandaoni. Lakini kwanza wacha watupe salamu za mwaka mpya, tukianza naye Bi Maliwaza.
Ami, nashukuru, sijambo. Mwaka ulikuwa maridadi. Nikamjulia Abdalla hali, akanambia yeye anlala tu, ngafikiri ameoa wa pili. Christmas pia ilikuwa salama salmini, nashukuru. Na nafikiri pia mafansi wangu walirudi salama salmini, na nafikiri tuko nao saizi katika kujadili mambo ya jamii.
Karibu na babu Akasiaka, ujambo? Habari ya mwaka mpya?
Nashukuru alhamdulillah. Mwaka mzuri, lakini mimi nilikuwa kidogo nimesahau kama mwaka, sijui kwa nini. Nilikuwa kama ndoto ndoto hiyo juzi.
Babu
Bwana, sijui kwa sababu Krismasi ilikuwa nzuri sana ama nini sijui, lakini nashukuru nishaanza kuingia katika ule mtindo wa mwaka mpya.
Abdalla, mambo na mambo gani mwaka 2024?
Mimi bila shaka yangu kabisa, cha msingi, unajua tulikuwa tumepingana na watu wengi kwamba mimi siwezi kuwa na nyele. Sasa hii na mimi nahakikishia watu mimi nafuga rasta.
Utafuga rasta.
Nafuga rasta sasa. Na itatimia baada ya Arsenal kuchukua kikombe.
na wasipochukua
Na itabidi ninyoe hivyo hivyo tena. Hiyo ndo malengo sasa hiyo.
Tuko papa hapa Kudzacha, tutaangalia nywele za Abdalla kidogo zitambe.
Abdalla hawezi, nywele hazimei, mwenyewe anakamatia chini.
Ngoja utaona.
Bila shaka mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha na hii leo kwenye mduara wa Maliwaza. Kwa mara nyingi mtazamaji, katika kizazi cha sasa haswa mapenzi, watu huwa wanapatana kwenye mtandao, hata wanaoana, watu wanakuwa wapenzi. Lakini hii leo kwenye mduara wa Maliwaza tunakuuliza ikiwa kuenea kwa mapenzi ya mitandaoni, nani anapaswa kulaumiwa? Lakini kwanza ningependa tu kuwauliza wenzangu hapa, je, ni makosa watu kupatana ama kuweza kuwa na uhusiano wakati ambapo wamepatana mtandaoni? Nitaanza nayo Maliwaza.
Mimi Nancy najua penzi linatoka ndani ya moyo, halitoki kwenye mdomo, na mtandao ni mdomo. Kwa hivyo lile hatuchukui kama ni penzi, maana hujamjua anavyokula, hujamjua anavyotembea, hujamjua anatamani nini, anapenda nini. Wewe leo hii tu ukijibwaga mtandaoni, ukimpata akimwambia nimekupenda, sura yako nzuri, humjui pia kama achechema. Wewe wamchukua tu. Sasa ukikumbana nalo lile unaona ni donda sugu kwako, manake kuachika umwachi, kufanyaje uangalii tena. Isizidi sana. Penzi ni nini? Lazima tujue penzi ni nini ndio tukalipeleka kwenye mtandao. Mtandao ule ni urafiki, ni hisia, labda ni kama vile si ufanya rihaso kama hapa tukija kwenye mjadala tukakaa tukachekacheka, tujue tutafanya nini, lakini ule uwasimu duara ni rihaso tunafanya, kwa sababu penzi ni kitu kiko kati ya maisha yako, kati ya wewe utajipeleka vipi, kati ya wewe umeamua. Hapo ni katika zile roots za sheria za wewe kuzaliwa, step zile zote unatembelea. Kwa hivyo penzi si kitu cha mchezo cha kwenda kwenye mtandao ati leo umepata mtu akakujuza akakwambia tupendane. Mbona kukupenda kitambo?
Ni ukweli. Na
Ujiulize hapo, mbona kukupenda kitambo? Kama kungekuwa hakuna mtandao angekutoa wapi? Si angekutafuta? Kwa hivyo afadhali mtafutane, manake mkitafutana, mkikutana, utajua huyu anagubu, hapendi hivi, anataka hivi. Mtakaa naye akianza kula utakuwa umemjua. Lakini katika mtandao inaitwa mbio mbio, na hizo mbio mbio zinaleta athari kubwa, zinaleta mauaji, kwa sababu uko umemjua huyu hasira yake iko na kilomita ngapi.
Haujamjua huyu mtu yuapenda nini, haujamjua huyu mtu utatembea naye vipi.
Na umezungumzia swali hilo la mauaji yanaweza hata kutokea. Hivi majuzi kwenye vyombo vya habari tumeweza kuona kuwa kuna mwanadada ambaye aliuawa na ikasemekana kuwa walipatana na ule mpenzi kwenye mtandao na hakuwa anamfahamu vizuri, lakini hata picha ambazo tunaziona kwenye runinga sasa inasemekana kuwa walipatana mtandaoni tu na akamfuata na wakawa marafiki, lakini baadaye msichana huyo alipaswa kupoteza maisha, ambapo inasemekana kuwa jamaa yule aliweza kumuua.
Naam.
Na Babu Wakasiaka aweza kutuambia, je, maoni yako ni magani? Lakini kumbuka kuwa mtandao kwa kizazi hiki, mtandaoni ndio ambapo tunakuwa wakati mwingi, hatuwezi kuwa pale nje tukitembea tupatane na wapenzi. Mtandaoni ndio tupo masaa mengi.
Wajua kuna jamaa amalizungumzia Maliwaza na hilo ndo nilikuwa najiuliza, maanake mada inasema kuenea kwa mapenzi ya mitandaoni, nani alaumiwe? Sasa Maliwaza ameuliza swali, mapenzi ni nini? Na unapotizama mtandao utaona vitu vinakuja kwa jina la mapenzi. Kuna mambo mengi kwenye mtandao, kuna mabasha, kuna usagaji, kuna hivi vitu vyote vinaonekana na vyote vinaambiwa ni mapenzi. Kuna kule kujidhalilisha, kuna pornografia, kuna vitu vingi kwenye mtandao na vyote wanakuambia kwamba ni mapenzi. Sasa watu wanaona kukutana mapenzi mtandao, wanaona kwamba mtandao ni bora, ni kama kidogo unakupatia hadhi fulani, kuna heshima fulani. Kwa hivyo tunafikiri kwamba tunapopatana mtandaoni tunakuwa tunapata watu ambao ni bora zaidi, kwa sababu kuja mtandaoni unaonekana ni mtu wa fahari, mtu wa hadhi fulani, mtu wa cheo fulani. Kwa hivyo kuna kule kuchocheana, kuna chochea hamu, hisia fulani, mawazo fulani katika mtandao. Lakini katika mtandao kwa kweli hakuna mapenzi katika mtandao. Tunachokiona katika mtandao ni kuigiza. Watu wanaigiza, watu wanafanya stihizai, mzaha uko mwingi sana, kwa sababu penzi si kitu ambacho tunaweza kukiona katika mazungumzo ama maelezo ama katika picture ambazo watu wanazitoa zikapendeza macho.
Lakini ikikuuliza tu labda Babu Kasiaka, pale mtandaoni pia kuna mazungumzo. Wewe ukishaona picha ya yule mwanadada umeona anapendeza, unaanza mazungumzo naye, alafu mnapendana.
Mazungumzo si mapenzi.
Lakini si mnaanza na mazungumzo kwanza.
Mazungumzo si mapenzi. Watu wanazungumza wasiopendana. Kama kwa mfano ile picha tuliyoiona, hao walikutana wakaanza kuzungumza, si ndio? Sasa iliishia wapi? Mauti. Kwa hivyo mazungumzo hayaashirii mapenzi. Penzi ni kitu kingine. Penzi ni asili yetu. Penzi ni jinsi tulivyo, kutaka kutangamana sisi na wenzetu. Ni asili ya binadamu, iko ndani, ni kitu ambacho kimefichika, si kitu ambacho tutaigiza kwa kupendeza. Naweza nikaigiza kupendeza, kuvutia, ikawa kwamba miigizo yangu ni kama mchambo nimeweka kwenye ndoano ili niweze kuvua samaki. Waona bwana. Sasa watu wanapoigiza igiza wanapendeza. Wanaigiza alafu unavutiwa na miigizo, lakini hauvutiwi na asili ya ndani inayotaka kumchukua mtu jinsi alivyo kwa hadhi yake. Waona? Sasa hivyo ndivyo penzi. Kwa sababu mtandaoni nafikiri ni mtandao ni kitu ambacho watu wanazungumza, mazungumzo mengi yako kwenye mtandao, ni platform ya kuzungumzia mazungumzo mengi. Lakini mapenzi yanataka watu wanaweza kuwa na ufahamu wa ana kwa ana, moja kwa moja. Nikajua unazungumza namna gani, nikajua hasira zako vipi, mawazo yako namna gani, maono yako, ndoto zako, una lengo lipi, unataka kufanya nini, vitu vyote nikataka kujua. Lakini kwenye mtandao tutaweza tukadanganyana.
Ni ukweli.
Nikakupa urongo urongo, mimi Babu Akasiaka mtu maarufu sana, nina vitu unavutiwa, unasema da, nikapata huu bwana itakuwa ni vizuri, kumbe hapana, naigiza tu kukuvutia, ni mchambo tu ule.
Uko kwenye televisheni. Aha. Abdalla, unakubali kuwa hakuna mapenzi mtandaoni? Na kama wewe labda umemwona mwanadada pale na mkazungumza, kakwambia anatoka pwani, ukafurahi, ukamuoa.
Unajua, kwa kusema kweli tunaenda na wakati na vitu zinabadilika. Ijapo kitu ambacho naweza nikasema, ijapo katika mtandao kuna ile kitu tunasema wadanganyi, hususan huwa sana sana ni wasichana, ambapo ukimwalika kama wewe unatoka katika familia ya kifahari, yeye atakuja atapiga picha kwa hilo jumba, kwa gari nini, yani wewe mwenyewe ambaye unataka atakumtongoza ujue kwamba hadhi yake ikoje, ameweka kwa mtandao. Zamani tulikuwa na washenga katika masuala za ndoa ni na nini, tulikuwa na washenga. Nikikwambia kwamba washenga wamerudi siku hizi katika mtandao zipo, mimi nakwambia zipo.
Kuna watu wameanzisha biashara ya kwamba ya kupatanisha wenzao, ya kwamba ukitaka kuoa, unataka mpenzi nini na nini, pesa ni shilingi 800, 1000, shilingi sijui 500, sijui shilingi 2, sijui shilingi 3, zipo pale ambapo wewe unajisajili, alafu unaambiwa kwamba wengine ni matapeli, wengine ndio wanafanya hiyo biashara. Lakini mimi swali ambalo nauliza, wewe mwenyewe kama mwanaume, wewe sio kipofu. Wewe mwenyewe kama mtoto wa kike, wewe sio kipofu. Huyu mshenga ambaye anajifanya anakutafutia mtoto wa kike, washenga hawakuwa wanalipisha. Washenga walikuwa anajua vizuri, najua vizuri wewe tabia yako vile ulivyo, kama wewe ni mchawi, kama wewe ni mlafi, kama wewe unakula uchoke usishibe, najua.
Watumwa, watumwa.
Sasa nakutafutia mtu kama wewe, waona? Najua kwamba baba mimi na binti nataka kuolewa, amefika umri wa kuolewa, ehe, wacha nimtafute. Kuna binti fulani, mtoto mweupe kama taa, anawaka, ako sawa, tabia yake, ana heshima, mtoto amesoma vizuri na nini. Sasa ndio kazi ya mshenga, atakuja anawapatanisha nini. Na huyo mshenga wakati mmekosana, nikitaka kupatia talaka lazima nimhusishe huyo mshenga, namwambia kwamba wewe bana, imekuwa hivi, huyu binti siku hizi sio mke mzuri na nini, masuala kama hayo. Lakini sasa pale katika mtandao swali ibuka, huyo mshenga wa mtandao ashachukua pesa yako, amekupatia mtu ambaye kidogo ni msununu, mtu ambaye ni muuaji. Utamwendea umwambie mshenga, bwana wewe ulinipatia mtu aina gani? Utampata wapi?
Hata utampata.
Ofisi yake hayupo, yeye ni pesa tu ushatuma. Unaona, sasa masuala kama haya katika mtandao imekuja kusaidia ndio kwa masuala mengi kibiashara na nini, kujua jinsi dunia ilivyo. Lakini kuna vitu tukiacha utamaduni zetu ndio manake maafa yatokea. Kuna vitu tukiacha kama kumwabudu Mungu na kumwishia Mwenyezi Mungu, tunafanya vitu kwa akili zetu na nguvu zetu, ndio maafa haya yatokea. Kwa sababu sisi tuko na utamaduni zetu za kufuata kutaka kuoa. Sisi tuko na utamaduni ya Kikristo. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, unajua vizuri sana nataka kuoa. Pale kwa mtandao utapata pasta yupi ambaye atakusimamia wewe, njoo ushampata, njoo nikuombee, niwekelee mkono. Unajua katika mahusiano yote, ili upate furaha katika ndoa, ili uepukane na madhila katika ndoa, lazima mbarikiwe. Na baraka inaanza kwa wazazi, baraka inaanza kwa wazee. Wakati watu wanakula kwa ndoa, kwa sherehe yako wanafurahia, hiyo ni baraka. Hata Mungu anatazama, anasema kwamba wamefurahia kitu ambacho imetendeka. Manake Mungu ndio alileta kitu inaitwa ndoa. Ndoa ni Mungu alileta. Lakini wakati ambapo nyinyi mmekuja ya kwamba sisi tunasema kwamba tunataka kuwa kama wazungu, watu huwa hawajui maana ya mzungu ni nini. Maana ya mzungu ni mtu ambaye alizunguruka, akazunguruka, akashikwa na kizunguzungu. Sasa Mswahili akampatia jina mzungu. Sasa wewe chukua utamaduni ya wazungu ukisema kwamba mimi nitaoa katika mtandao, huyu mtu ni mtu ambaye alizunguruka akashikwa na kuzunguzungu, wewe pia utashikwa na kuzunguzungu, hivyo ndio maafa haya yatokea. Mmeacha utamaduni za kikwetu, sasa mmeingia utamaduni ya wazungu, ndio bado haijatendeka, ndio mwanzo sasa inalika maua ukoko.
Na labda ningekuuliza tu Bi Maliwaza, huenda pia kuna swala la umri ambapo unapata kuwa hata wasichana, hizi taarifa ambazo tunaziona wengi wao ni wasichana wa umri fulani ambao wanauawa. Je, waweza kusema kuwa pia ni tatizo, ni umri tu ambao unawafanya wasichana waende kutafuta mapenzi kwenye mtandao?
Unajua huu mtandao ulivyoletwa, kama vile Bwana Abdalla ameugusia, hukuletwa wa kuingiza hivi vitu viko sasa, kwamba tukitaka kuoana tuonane kwa mtandao. Uliletwa usaidie watu kutafuta kazi. Kama wewe Sophie uko hapa, una Nancy uko hapa, una biashara zako unaziweka pale kunini, kwa sababu penzi, lichukulie penzi ni nini? Penzi ni kama matrela umewekelewa juu ya mgongo. Sasa wewe ukifaulu kubeba matrela, ndio unabidi kuwa mke nyumbani. Hao watoto wanakimbilia penzi. Ule kwanza unaenda kumchukua kwa mtandao, humjui kama alipata mtu akamwambia mapenzi ni nini na kuoa ni nini na kwa nini uolewe. Hii pia wasichana pali wako hawajui kwa nini waolewe. Wanakwenda tu wakisikia mtu amevalishwa pete anaolewa, wewe moja kwa moja pia wewe unajibwaga pale ndani, wataka kuolewa.
Wataka kuolewa.
Kuolewa ni part of your life, yani ni kipengele cha maisha yako unakokwenda, ni kipengele ambacho Ukiteleza wewe umeteleza. Mtandao leo unaolewa, ukizaa tu ukaambwa hatukukaa chini tuko, kwa sababu mulikutana kwa mtandao, hamkukutana kwenye mduara. Muulizane, sasa sisi tukianza maisha tutataka familia kiasi gani? Uwezo wetu tuna hii, tutapata lini watoto? Wao tu akishaingizana kwenye mtandao, hata humjui babake mtu, humjui mamake mtu, ushazaa. Wazazi nao wakija, kwa sababu wao hawakukimbilia mapenzi kama yale. Huyu ni nini kilifanya azae haraka haraka? Kwa sababu labda alisikia sisi tuko tajiri, pale tayari penzi lina doa, kwa sababu hawa wazazi hawakuhusishwa, kanisa hijahusishwa, madras, msikiti haujahusishwa katika mapenzi yenu.
Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa dini pia imeweza kulegea katika kuwaelekeza vijana.
Manake dini, tusilaumu dini. Kuna mambo mengine wewe kama hujakwenda kutafuta dini, dini kutafute.
Nazaliwa kwenye dini.
Umezaliwa kwenye dini, kuna zile process za dini. Wewe ukifika umri fulani, ukifika unatakana uwe na nyumba yako inakueleza ujichunge, jua wazazi wake, kama wanakwenda kanisa fulani tembea nao, wajue kimbalimbali kabla hujajitumbukiza. Manake usengine unakimbilia unapata wasichana wamejipoteza sana, kwa sababu wanaingia kwenye mtego. Wewe unajua hapa kuna simba, wenda kutumbukia ndani, simba itakuacha takula.
Na nikikuuliza labda Babu wa Kasiaka, unapata kuwa wasichana wengi wakati ambapo wanajipata katika mapenzi haya na baadaye labda mauti, wengi wao unapata kuna ule mtego wa walifuata pesa, kwa sababu wale wengi ambao Abdalla alikuwa amewaita washenga kwenye mtandao wanawapatia zile pesa. Waweza kusema pia ni tatizo kwenye jamii ambapo tumeweza kuwaonesha hawa wasichana kuwa watafute tu pesa kwa mbinu zozote na wanajipata kwenye mapenzi ya mtandaoni.
Unajua hii mada nzuri, maanake kuna swali pale, nani alaumiwe? Amesema jambo Mama Maliwaza hapa, wajua dini hutailaumu, lakini unaweza ukakosoa mahala ambapo dini imelegea. Jamii hautailaumu, lakini utakosoa mahala ambapo imelegea, hata familia, hata nini. Maanake tuangalie wanapokwenda watoto mtandaoni kutafuta mapenzi, ina maana kwamba kuna kasoro huku nyuma, kwamba msingi wao umekuwa namna gani. Maanake ina maana kwamba hawajafundishwa vizuri kuhusu hili swala la mapenzi. Kwa hivyo wanakuwa ni kama watu ambao wanatafuta wao, sasa wanashindwa tutayapata wapi? Maanake kama jamii haizungumzii hili swala, maanake alisema Abdalla kijambo, mila zetu zamani zile sisi tulikuwa tunaambiwa namna gani kuhusu uhusiano wa mtoto wa kiume na wa kike. Tulikuwa tunafundishwa namna gani kupendana, hata ndoa ilikuwa inazungumziwa namna gani. Sasa tuangalie hiyo misingi, yale mafundisho yapo hayapo? Kama hayapo basi kuna kasoro pale, tuliacha kufundisha kilichokuwa cha maana. Sasa watoto wetu wanakaa kama hawana popote pa kwenda ila kwenda mtandaoni kutafuta nini? Wapenzi. Dini vile vile tuangalie kwa mfano, tuangalie dini kama ya Kikristo. Je, wanafundisha namna gani vijana wao kuhusu mapenzi, kuhusu ndoa, kuhusu talaka? Hivi vitu vyote vinaohusiana, vinaohusu ndoa wanafundisha namna gani? Kama wamelegea pia, basi vijana watakwenda kule kutafuta nini? Mapenzi mtandaoni. Kwa hivyo tunaposema kulaumu ni sisi, wakienda fedha wanatafuta pesa kwenye mtandao, pengine watapewa pesa kwa kufanya hivi kama alivyosema Abdalla. Lakini tunajiuliza kwa nini waende pesa? Je, sisi nyumbani kama mimi nikiwa na mke wangu tunazungumzia suala la fedha kwa wanetu? Tunawafundisha habari za pesa, pesa ni nini, tutazipata namna gani, hatari ya pesa iko namna gani, faida. Hivi vitu kama hatuvizungumzii, basi watoto watakwenda mtandaoni, wataanza kutafuta wapi wapate. Kwa hivyo angalia taasisi zote zinazohusika, washikadau kama elimu, dini, jamii. Je, suala la mapenzi, fedha, kuoana, talaka linazingatiwa, linafundishwa namna gani? Maanake zisipozungumziwa basi watoto hawa watatafuta mahala ambapo wanaweza wakatulizwa, mahala ambapo wanaweza wakapendwa.
Ni kweli.
Kama mimi nikiketi na wanangu na nisizungumzie habari za mapenzi, si watatafuta? Wakimpata mtu yote akimwambia basi atawaambia. Sasa lazima tuangalie kwamba pesa wanapoangukia mtego wa pesa kwenye mtandao, ina maana kwamba wana tatizo fulani, msingi fulani, hawakufunzwa vizuri kuhusiana na masuala ya pesa. Wanapokwenda mtandaoni hata wakapatwa na mauti, sisi tutajilaumu sisi kama jamii. Je, tuliwafunzaje wenetu?
Kwa hivyo hapo hapo nasema tutawalaumu ndio hawa watoto, lakini pia walezi wako wapi? Wale wa kuwalea wale watoto na kuwaelekeza na kuwafunza.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Kudzacha hewani, na hii leo tunazungumzia swala la ni nani wa kulaumiwa kuhusiana na maswala la mapenzi mtandaoni, ambapo taarifa za hivi majuzi kuna msichana ambaye alipatikana ameuawa katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi, na ikasemekana kuwa yule anayesemekana kuwa huenda aliweza kumuua msichana yule alikuwa mpenzi wake na waliweza kupatana mtandaoni. Ndio maana hii leo tunajadili swala hili la ni nani ambaye analaumiwa kuwafanya wasichana wa umri mdogo kuweza kutafuta mapenzi mtandaoni na hatimaye wakati mwingine kujipata wamekutana na mauti. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea na mjadala wa leo.
Are you ready for some fun and excitement?
Bye bye 2023, 2024, try.
Every time I wake up in the morning.
My name is Angel Zawadi Furaha. I'm 12 years old. I love dancing. Dancing is my main hobby.
Education is important.
Forgiveness is the key that unlocks the doors of resentment and the handcuffs of hatred.
I am going to read for you one of my favorite stories, Gaja Party, Kula Party.
I'm going to show you guys on how to make a funfetti cake at the comfort of your home.
I'm going to teach you how to make a wreath.
In a world filled with uncertainty, there is one thing we can always count on: the power of compassion and generosity. Every day, families in Kenya face unimaginable challenges and hardships. They struggle to put food on the table, provide shelter for their loved ones, and access basic health care. But today, you have the power to make a difference. By just contributing 1 shilling and 50 cents from your airtime, your generosity can provide access to sanitary pads, nutritious food, clean water, education, and life-saving medical care to those who need it most. To support this cause, please tune in to your favorite radio station under the KBC umbrella for step-by-step instructions on how to subscribe. KBC Helping Hands. Together, we can make a difference and bring hope to those in need.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Kudzacha, ambapo hii leo mtazamaji tunajadili suala la kuenea kwa mapenzi ya mtandaoni, ni nani anapaswa kulaumiwa. Na moja kwa moja tunaendelea na mjadala wetu ambapo Abdalla aweza kutupa maoni yako, aweza kutuambia ni nani anaweza kulaumiwa. Tumesema kuna dini, kuna masuala ya kutafuta pesa na pia kuna jamii tu kwa jumla.
Asante. Hapa Waswahili wasema kwamba unga kutoka kwa mahindi. Baba, mama, wazazi, umeleta mtoto duniani. Huyu mtoto wakati ambapo ni mchanga, wakati ambapo hajui mbele wala nyuma, ukimpatia maadili mema, umfunze tabia ambazo zinatakikana, Kama wewe ni Mkristo, mwelekeze katika njia ya Ukristo, na kama hujafanya hivyo, wewe mzazi wa kwanza kulaumiwa. Sababu siku hizi utakuja kupata kwamba mzee anaingia nyumbani amechelewa. Anasema kwamba mimi natafuta hela, mimi nalipa kodi ya nyumba, nalipa karo ya shule na nini.
Yeah.
Sasa unakuja kupata kwamba mzee mwenye boma, mme ameacha jukumu yake kuwa mme, kuwa kiongozi wa nyumba, kuongea na wanaye, yeye amechoka. Inafaa, ijapo siku hizi watu wanaishi sana sana mashambani ambapo vijijini, mijini, sio vijijini kama zamani. Lakini kama mwanamume, mme wa nyumba, inatakikana kuna umri mtoto akifika, kama mtoto wa kiume, unafaa ukae naye chini, anza unamwelekeza, unamwambia kwamba mwanangu, kesho utakuwa kama mimi, utakuwa na boma yako, utakuwa hivi na hivi. Nataka ya kwamba uwe vile ninavyokuwa mimi, uwe zaidi yangu, achieve kile kitu ambacho mimi sikuwa nimepata. Shindana na mimi, shindana na wewe mwenyewe, uwa kielelezo bora, msifu huyu mtoto, wewe mwenyewe anza kumwonyesha mapenzi, na alafu mfundishe masuala za ndoa, apate kupenda ndoa, kujua ndoa ni nini. Si ya kwamba wewe unakuja umechelewa, marafiki zako ni kule nje, ni kazi, ni masuala ambazo hazieleweki. Mama vile vile yeye akija, yeye ako bize, amechoka, kesho yake amerauka nini, ameacha jukumu yake kama mama kukaa chini na binti yake kwanza kumweleza kwamba mwanangu umebalehe saa hii, usione kwamba ni shida, sodo utanunua, kazi yake ni hivi, lazima upitie kama mtoto wa kike na nini. Anza kumweleza hizi maswala, ambapo mwambie kwamba mtoto wa kike ni kupenda nyumba yake, kuwa mtoto ambaye anajua kupika, mtoto ambaye anapenda Mungu nini na nini. Waelekeze wote katika njia utamaduni wenyu. Kama nyinyi ni Wakristo, utamaduni wa Kikristo; kama ni Waislamu, onyesheni njia ya Uislamu, wafundisheni. Hawa watoto watakuwa na ile akili, watakuwa wamewaiga, watasema kwamba sisi mahali tumetoka, hata kina shuleni, manake siku hizi wanasema kwamba shule hizi za bweni ndio zina vituko. Atakuwa anashtuka, anasema kwamba sikufunzwa hivi, yeye mwenyewe ataona kwamba ni vipi. Lakini kama mambo ni yale yale, mama mwenyewe anadanga, baba ana mchipuko, baba naye akae nyumbani na nini, ana jambo la kawaida nyumbani naona. Sasa unakuja kupata kwamba mtoto anakuwa kama nyinyi. Sasa baadaye anakuja kuona kwamba basi kama hii ndio mapenzi, maanake pale katika mtandao kae ukijua ya kwamba mtandao kuna kudanga, mtandao ni biashara, yote ni biashara. Wewe kuja wanafanya vituko, mimi nakwambia kwamba wengine wanatumana hata picha zingine za tupu, leta hela, hizo zote ni kudanga. Lakini mtoto akifika mahali ambapo amefundishwa kwamba katika mtandao, mwanangu, unajua manake huwezi kumzuilia kutumia, lakini mfundishe, mwambie kwamba vitu zingine hufai kusikiza wala kutazama, mwanangu, Mungu hapendi hivi. Hizo ukishamwekeza katika akili yake huyu mtoto, umempatia elimu ya kidini, elimu ya dunia, atakuja kujua ya kwamba basi ni makosa. Maswala za kuangalia picha ambazo ni chafu chafu hazitakikani, hata yeye mwenyewe atashtuka, atasema kwamba la, babangu mamangu aliniambia kwamba haifai, inafaa niwe hivi na hivi. Sasa utakuja kupata kwamba utapatia kazi rahisi kama ni mwalimu wake wa shule, utampatia kazi rahisi kama ni ule ambaye anahubiri, maanake atakuwa anasema vitu, anamfundisha zile vitu wewe mwenyewe ulishaanza, ushaweka msingi.
Tayari ulisha.
Kazi ya wazazi ni kuweka msingi, lakini kama mahindi yenyewe ishachacha, je, unga itakuwa tamu?
Bila shaka. Na tukiangalia pia upande wa pili, kuna wale ambao wanawatafuta hawa wasichana wadogo kwenye mtandao. Pia kuna swala la wasichana wadogo kuwa kwenye mtandao na kutafuta watu hao, lakini kuna wale ambao kwa kizungu tunaita predators ambao wako pale ndani wakiweza kuwatafuta hawa. Jo, hao serikali ama jamii inaweza kuhakikisha kuwa watu hawa wameweza kukatazwa kivipi? Watu ambao hao ndio mara mingi hao ndio wauaji na wakati mwingi ni wanaume. So Maliwaza, waweza kutupea maoni yako kuhusiana na hili?
Kwanza Abdalla amekuja vizuri, lakini tufanunue yani tutofautishe kizazi cha sasa na kizazi kile cha mbeleni. Hakuna mtoto wa sasa ambaye utakaa naye chini umfunze, wote wanajua, wote wanajua.
Kweli.
Ukimlaumu mzazi unamkosea.
Wazazi wanajaribu, wanajaribu, nikiwa mmoja wao. Mwingine utamwambia njoo nikufunze hii, yuko kwa mtandao. Mimi kitu kile naweza sema hapa, tulaumu mtandao. Na wewe umekuja vizuri sana ukauliza tufanye nini ndio tukomeshe hizi harusi, watoto wafata, watoto wanakosa malezi bora nini. Tuwe na mfano, wewe una msichana ndani ya nyumba hakusikii, utafanya nini? Na wengi wao wote, pasenti kubwa hawaambiliki. Utamwambia mtoto haya mapenzi wao kimbilia si mazuri. Ah, yenyu alikuwa zamani, jibu tosha. Kuja tukae tuongee. Ah, madhe amesimama, hebu niambie haraka, na ameshikilia simu. Sasa simu, watoto wa kizazi cha sasa wamechukua mtandao ndio mama, mtandao ndio baba. Kwa hivyo mimi, wewe vile umekuja, serikali iko wapi? Serikali ingeingilia nchi nyingine, mitandao kama hiyo imepigwa marufuku. Hauwezi kuona watoto wako hivyo. Nchi zetu za jirani hakuna hivyo vituko, hawakubalishi, wanazibana zile. Kwa nini hazibanwi? Wakose kufanya hivyo vituko kwenye mitandao, watarudi nyuma. Manake wewe utamwambia mtu wa kanisa, pasta, wewe ufunzi. Kwanza yeye akiwa kanisani afunza wako na simu, atatoka na lipi lile? Umemfunza limeingilia hapa likatokea hapa, halikukaa hapa. Suluhisho ni hii mitandao ipimwe. Watoto wadogo kuanzia rika hii wakipatikana na vituko kama hivyo, Abdalla asema nini nini, zibaniwe na washikwe, juu anaweza patikana. Wakishikwa kadhaa na waoneshwe hii makosa iko hivi na hivi, na nyinyi mumeenda kupita sheria, kwa sababu hapa wamesema vizuri, hata babu asema ni biashara. Sasa hii biashara wao wafanye wapate hela, hawajali kama ni watoto wanaharibika. Kwa hivyo wewe ukirudi nyumbani umlaumu mzazi, umembebesha mzigo hawezi. Huu mzigo ni serikali wapambane nao, waangalie wasichana wale wadogo wenye kujibwaga kwenye hizo mitandao waweke. Ni kama vile unaambiwa hii sinema, kama sisi hapa katika shirika letu unaambiwa hii sinema ni ya kuonekana na watoto kuanzia miaka 18. Na kuna sinema haiwezi hata kuanzia chini hiyo miaka 18 mpaka chini, wanaambiwa hawaruhusiwi kuona. Kwa nini kwenye mtandao haiwi hivyo? Hawaruhusiwi kuingia. Maana mtandao usiseme peke yake ati hiyo kuolewa ndio inaharibu, mpaka mavazi, mpaka wameingilia uzungu zaidi, wanapiga picha uchi. Wataka kuniambia wazazi utembea uchi ndani ya nyumba ndio wakaiga? Lazima tuangalie, usicheke Nancy, kwa sababu wazazi wanajistiri. Umekuja umevaa vizuri. Mimi miaka yote nina dera langu mpaka aniona nina dera, lakini ukija ukimchunguza havai vile wewe unavaa, anavaa hivyo vidude, kwa sababu hii mtandao imekuwa uhuru, uhuru zaidi. Kwa hivyo vile ina uhuru zaidi, wanatunyang'anya watoto wetu wale tumewalea Nancy, wakawachukua wakawa sasa wao ndio wazazi kwenye mtandao. Wewe ujiulize, hao wenye wako kwenye hizo mitandao watoto wao wanafanya vituko kama hivyo? Hawafanyi.
Ukweli.
Wanawaambia ni mbaya, ukicheza na moto utaungua. Mbona watuambia wetu wenye kuingia katika mitandao kwa sababu ni biashara? Hizo biashara zifungwe, tutakuwa tumeokoa kizazi cha sasa. Watawacha kunyongwa, wataacha kukimbilia mapenzi ya mtandao, watawacha pia kupiga picha za uchi kwa mtandao, kwa sababu kama sisi tuko hapa kwa shirika siliko na sheria zake. Huwezi hapa kuja umevaa ovyo ovyo kiuchi, hatukubalishwa hata kuingia katika lile gate, utazuiwa. Uzuiwe tu kwa sababu wewe si mtu mkubwa, huzuiwi kwa sababu wewe huendi kwa dini, kwa sababu ya masharti ya katika hilo wizara. Kwa hivyo ni serikali isaidie, mitandao itatumalizia watoto. Mitandao tayari hata watoto walikuwa wajui miadarati ni nini, wanaionea kwenye mtandao, wanaambua hii.
Siku hizi ipo mitandaoni.
Mwingine alikuwa akiona kafikiri ni sukari imesagwa, kumbe ambiwa hii. Sasa wanafundishana wenyewe kwa wenyewe pale. Ni serikali isaidie kizazi cha sasa, ama watawamaliza, tubaki sisi wazee, tutakwenda wapi?
Na Babu akasema tulipokuwa mapumzikoni uliweza kuzungumzia swala la dini, wakasema kuwa dini wakati mwingine inagusia gusia tu mambo mengine, lakini ikifika ni mambo ya mapenzi Kidogo dini haitaki kujihusisha sana, jaweza kuwa pia hilo kuwa ni tatizo kubwa.
Wajua ni tatizo kwa sababu watu wanapokuwa unakuwa katika jamii na kuna wale washikadau wa malezi, na hatuwezi kusema hatuwezi hawa watu hawahusiki katika hali zozote. Kwa mfano, taasisi kama kanisa ama taasisi kama dini imepewa jukumu, manake imepewa jukumu kwa sababu ina masuala ya Mwenyezi Mungu na pia kuona kwamba watu wanapoishi hapa duniani wanaishi katika njia iliyo nzuri na katika heri njema. Sasa lakini wakati ambapo suala hili la mapenzi, mara nyingi unapoangalia katika dini ya Kristo kwa mfano, utapata kwamba tunashutumu sana uasherati, uzinifu, lakini hatuji kufundisha uzuri wa mtoto wa kike kuwa kama mtoto wa kike. Hawafundishi sana. Kwa mfano, mzungu anasema hivi, we judge sex but we don't teach about it. Hatufundishi, lakini tutakuja tutatafuta watu ambao wamefanya uzinifu tuwaambie nyinyi mtakwenda moto, nyinyi mmefanya kinyume na Mwenyezi Mungu.
Tukandamize.
Lakini hakuna wakati ambapo tukakuja kufundisha utakatifu wa mtoto wa kike kujisitiri na atajisitiri namna gani. Sijaona kama kuna dini katika dini ya Kikristo ambayo naielewa sana, kuna mafundisho ambayo yanakwenda ili hali wana vitabu ambavyo vinaweza vikafundisha watoto hawa na kuwaelekeza katika njia iliyo nzuri katika Biblia.
Uko kwenye Biblia
Maana ile Biblia yenyewe inasema hivi, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatasahau hata akiwa mtu mzima, kwamba hawezi akasahau ukimfundisha, hatosahau akiwa mtu mzima. Kwa hivyo utapata kwamba kama hatumfundishi atatafuta mafundisho mahala pengine.
kabisa.
Kwa mfano, mazungumzo masuala ya mtandaoni, sijui ni wazazi wangapi wanaweza kuketi chini wakazungumza na watoto wao kuhusu YouTube. YouTube ni nini? Instagram ni nini? Unaona hivi vitu, tukaketi na watoto, TikTok ni nini? Na tukaangalia athari ya hivi vitu, tukaangalia kwa sababu hakuna kitu kisicho na athari. TikTok nzuri ndio, lakini ina athari. Sababu watoto wengine kama alivyosema wale waza, watapiga picha uchi na waiweke kwenye TikTok. Na ni uchi kweli kabisa. Lakini sasa tunamwambia hii TikTok si ya wewe kujidhalilisha na kuonyesha uchi wako. TikTok hii yaweza kukuletea hela kama pengine ukifanya mahoka kidogo ama vitimbi kidogo, ukaweka vichekesho watu wakacheka kwa namna ile. Lakini sasa kama ni kujidhalilisha, ukakwenda mtandaoni ukajiweka uchi, basi hapa kidogo unajidhalilisha. Sasa hatuna wakati wa kuzungumza kuhusu TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, hivi vitu vyote tukazungumza na tukaangalia athari yake na faida yake. Kwa hivyo tunawaacha tu, wanakuwa ni kama kwamba kondoo ambao hawana mchungaji, wanakwenda tu wao. Sasa watatafuta. Manake alisema kitu Abdalla na cha maana sana kwamba wakati wa baba kuja nyumbani ni wakati gani?
Usiku.
Sababu sasa kama baba akija usiku anaondoka usiku, ana wakati gani wa kuzungumza na wanawe? Hana wakati. Kama mama pia ni wakula, hana wakati. Wanasema hivyo wana saikolojia kwamba mtoto akazaliwa katika mazingira ya mapenzi, iwe ni mzazi mmoja ama wazazi wawili, na kuweko na mapenzi, yule mtoto hukuwa na mapenzi. Na mtoto akazaliwa katika mazingira ya au mzazi mmoja ama wazazi wawili, na kukakosa mapenzi, anakuwa ni mhanga wa mapenzi, atakwenda kutafuta mapenzi, maanake hakuona, hakuzoea. So penzi latoka nyumbani, penzi halitoki nje, jinsi tunavyopendwa na kulelewa. Ndio maana yake mtoto akizaliwa upata kifuani mwa mamake, ile bonding ile inasimamisha. Lakini kama hakuna, basi hawa watu wanaondoka kama hawana mapenzi. Sasa watatafuta, ndio maana yake wanakwenda mtandaoni, wanatafuta mtandaoni watoto. Najazia tu swali uliuliza, wasichana wanaokwenda ni wadogo na wavulana wadogo. Wanapobalehe, mwili unaposisimuka, anasema basi nishakuwa. Na TikTok inaleta hela, na njia rahisi ya kuleta hela ni gani? Nenda uchi. Njia rahisi ya kuleta hela namna gani? Kama mimi ni msichana mdogo nipate sugar daddy likubwa lile, predator kama ulivyosema, lile litanipa hela. Waona bwana. Sasa anajitumbukiza pale kwa sababu gani? Hatuna mafundisho ya kuzungumzia hivi vitu na athari ya mtandaoni na nini. Hasija kwenda katika warsha yoyote mahala. Mimi huenda warsha nikapata kuna warsha ambayo inafundisha athari za mitandao na kusema YouTube na nini, Instagram, TikTok.
Hamna.
Hakuna. Tunaacha.
Lakini pia unajua hao wazazi pia wapo tu mitandaoni kama alivyosema Abdalla pia.
Wapo sasa alivyosema Abdalla, wapo wazazi sasa tuangalie. Sasa, nashukuru sana tuna wazazi wa kizazi kipya ambao wazazi hawa pia nao ni wapya.
Ni wapya.
Wao pia wanafanya hivyo vitu tu, vitushi vile, vituko vile wanavipenda wao. Si wale wazazi walisema wa msingi wale. Wako wazazi wa TikTok, wako wazazi wa mitandaoni, wako wazazi ambao wanapenda. Sasa unaweza kwenda kwa nyumba unapata mtoto yuko kwenye YouTube, baba naye yuko kwenye Facebook, mama yuko kwenye WhatsApp, kila mtu amzungumzi, kila mtu anazungumza naye.
Instagram.
Sasa wakati gani mtakuwa na kuzungumza bwana? Kwa hivyo sisi tuseme jamii yote tumekwenda mtandaoni. Sasa tutoke mtandaoni tuanze kufundishana athari za mtandao.
Na Abdalla, maoni yako ni yapi?
Naam.
Tuweze kubana mitandao ama tufanyeje kama jamii?
Hatuwezi tukasema kwamba mtandao ni baya. Mtandao ni nzuri na una ubaya wake. Chochote kile, hata pesa ni nzuri na una ubaya wake. Runinga ni nzuri na una ubaya wake. Kila kitu Mungu aliumba vitu viwili viwili. Waona, shetani akaleta kibaya, Mungu alileta kitu kizuri. Waona? Sasa ile kitu ipo katika masuala za mtandao ni kwamba jinsi wenzangu wamesema hapa ni vizuri sana, mama amezungumza vizuri ya kwamba iwe na mikakati ya kuzuia baadhi za vitu, maanake inatakikana wazazi waingilie kati, waanze kuwafundisha watoto wanao. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba wana jukumu ya kuhakikisha kwamba kuna baadhi za biashara ambazo zinafanywa kwa mtandao si nzuri na kwamba zipigwe marufuku. Naweza kuambia hivyo kwa sababu mimi kuna kisa kimoja, jinsi alivyosema umenikumbusha kisa hicho, babu. Kuna mzee wa kizazi cha sasa, yeye katika mtandao amebana picha yake hajaweka, akaweka picha nyingine, akaanza kumtongoza msichana, kumbe ni binti yake.
Haya.
Akasema tukutane mahali fulani, na baba ana date. Kufika binti amekaa pembeni, yeye pia amekaa pembeni. Sasa hawajaonana. Ilikuwa tukutane saa fulani, na najua ashatuma, ametuma hela nani, ndio.
Ashatuma fare.
Kupiga simu, halo, niko hapa. Kwenda kuangalia,
Mtoto wake.
ni babangu. Utafanyeje? Ni mtandao imeleta vitu kama hivi. Umekuja kufanya nini hapa? Baba akaanza kusema mimi hapa nimekuja kukutana na jamaa moja tu, biashara kubwa hapa, kuja kutafuta pesa. Pesa akaangalia. Sasa ikabidi kwamba usiambie mama, usiambie mama, usiambie mama, itabidi sasa wakabe. Hii kitu sitoke nje. Lakini bado nibaki ni aibu.
Aibu.
Binti yako ashajua tabia yako. Sasa nakuuliza utamfunzaje? Binti ashajua babangu anadanga. Baba ashajua binti yangu ashajua wanaume, utampigaje? Ya kwamba mwanangu anadanga na watu wakubwa kumpa hela, utampigaje? Utamwambia nini? Sasa binti ikabidi kwamba anatoka usiku kila wakati, baba amejua mahali anaenda, lakini hawezi kumjibu. Mamake anamwambia wewe una mtoto anatoka tu hapo, huwezi kumwambia anatoka anaenda wapi? Mtoto anarudi asubuhi. Baba hawezi akamwambia lolote. Maana yake binti atatoboa siri.
Shajua.
Unaona? Ashajua. Sasa unakuja kupotea kwamba kuna baadhi za vitu zinatendeka kwa sababu ya wazazi. Kuna baadhi za vitu zinatendeka kwa sababu ya kutokuwa na hekima na akili. Unaona? Ile kufundishana. Maana hata Mungu alisema kwamba njooni tusemezane. Hiyo maneno ya kusemezana ni muhimu sana. Maana hakuna aliyejua. Hata sisi hatujui. Saa zingine pia tunachemsha. Lakini katika ile harakati ya kusemezana tunakuja kujua kwamba kumbe nilitoka katika njia, jamani, wacha nirudi katika njia. Na tuwe wepesi wa kurekebishwa, na tuwe wepesi wa kusikiza. Waona, tusiwe na ugumu wa kusikiza, tusiwe na ule ugumu wa kuelewa, tuwe wepesi wa kusikiza na kuelewa yale tunayoambiwa. Ubishi ni kitu kibaya katika ndoa. Wewe kama mzee, wewe kama mtoto, wakati wazazi wako wanakurekebisha, usiwe na ugumu ule umletee shingo ngumu ya kwamba mimi mwezi kuniambia nishabalehe na nini. Hapo ni matatizo kubwa sana, kwa sababu hawa wanakuambia kitu washaona, wanajua ni nini hatari yake. Wakikwambia kwamba mwanangu kila mara mtandaoni na nini, maana hata hiyo mtandao kila mara ukiwa nao hivi inakuharibu macho, jambo la kwanza. Kabla hujafika pale kuona zile vitu ambazo hazifai inakuharibu macho. Sasa wakati unaelimishwa na wazazi ya kwamba jamani, shika breki, kuwa na ile hali ya kujua kwamba nini unachokifanya, enda katika njia inayotakikana ile ambayo unaambiwa na wazazi. Hapo mtoto atakuwa mtoto mzuri. Hapo mtoto akienda na yeye vile vile hawezi akaingia katika kikundi cha watoto wabaya. Atasema heri nibaki peke yangu, sikufunzwa hivi. Lakini kama sasa wewe mwenyewe mzazi haueleweki, ujulikani uko wapi, mtoto vile vile atakuwa kama wewe. Itakuwa sasa jamani, like father like son. Itakuwa sasa ni hivyo, like father like daughter. Itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo lazima tujue Mungu anataka nini katika maisha. Kuna zingine zinakuja kwa sababu ya laana.
Yeah.
Kuna kitu wewe kama mzazi ulifanya vibaya na haujui. Sasa inatakikana wakati tunaomba tuombe ombi la toba, tuambie Mungu tusamehe yale tuliyofanya, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kulipisha. Lakini ukimwomba msamaha atakusamehe, lakini lazima akuadhibu. Sasa katika ile kuadhibiwa ndio ule watoto wanaadhibiwa. Ambia Mungu, jamani, funika damu yangu, damu yangu nilileta dunia hii, ifunike na damu yako Baba, izingire. Mungu ataizingira, atawapatia afya bora, atawapatia akili nzuri. Lakini usipotaja hayo, watoto watakuwa kama wanyama tu, manake hawataelewa, hawana mwelekeo, hata waambie nini. Husisha Mungu kwa jambo lolote unalolifanya. Mungu, mimi ni mlezi tu, siwezi bila wewe. Nakwambia Mungu, tafadhali nakusihi Baba, mimi nakuachilia mkononi mwako, tenda kazi. Mungu bila shaka atashuka, atasema kwamba nimepewa jukumu, asanti, atafanya kazi.
Na Bi Maliwaza, kuna swala la watoto wa kiume, kwa sababu wakati mwingi kama nilivyosema hapo awali, watoto wa kiume ndio ambao wanakuwa au ndio wanawaua kwa mara nyingi, visa ambavyo tumeona kwenye wanaua wasichana.
Naam, wasichana.
Je, waweza kusema kuwa pia kuna tatizo kwa kumlea mtoto wa kiume ambaye anafika ule wakati sasa wa kuweza kufanya vitendo kama hivi kwenye mtandao?
Nakwambia Nancy, wote wamesema na wajasema vibaya, wamesema vizuri, lakini tutumbukie ndani hii, tutamalizaje? Si wazazi, si nini, ni mtandao tu ubanwe, tutanusuru hawa watoto. Bila mtandao kubanwa, hapa hatujafanya hata sisi tunafanya kazi bure. Manake niambie leo Nancy, mtoto ushamsukuma nenda kanisa, nenda, yuko kanisani, pasa ongea pale, yuko ana tweet, atatoka na nini?
TikTok.
Atajua nini? Na tukirudi pale, Abdalla amekuja akasema, amekuja vizuri, lakini pale namwambia Abdalla, hata wewe ukipata baba mwanaume na ndio kichwa ya nyumba, baba kabisa anakaa na mama, yeye yuko kwa mtandao, hajarekebisha bibi yake, atarekebishaje mtoto wake? Kwa hivyo huyu mwanaume alioa tu, hakuwa anaoa mke, hakuwa yeye alioa harusi, hakuwa ameoa mke wa kulinda familia yake pamoja na yeye. Baba gani atakuwa kwa mtandao? Mama yuko kwa mtandao, wako nyumba moja, mtoto yuko kwa mtandao. Hiyo si familia. Hawa hawakuvurutana damu, hawakuvurutana mapenzi ya kutoka kwenye roho. Hawa sisi twalaumu Mungu, twalaumu kanisa, twalaumu nini, lakini Mwenyezi Mungu anakupa kile umechagua.
Ukweli.
Ukiomba mapema mapema, nipe mume wa kujali familia, usinipe mume wa vituko, kwa sababu tena mume kule hataki mukae chini urekebishe.
Wa michipuko.
Wewe niambie tu, uko hapo Nancy, kama hapa tuko, wewe una simu, wewe ni shangazi, Abdalla ni baba, huyu ni babu, mimi ni mama, tuko tu hapa.
Ni baba. Tuko mtandao.
Kuna familia kweli? Kwa nini tulaumu kanisa? Kwa nini tulaumu wazazi? Ni mtandao ubanwe. Na mimi nasema wazazi, kununulia watoto simu si mbaya, lakini kuna the way vile utawapeleka pia uwabane au watoto. Mimi simu nunua, lakini siweki sim card kwa simu za watoto. Si utaingia bila sim card? Wapigia nani? Hakuna. Pale umemtengeza asione vituko vingi na asiambiwe na mwingine, ingie huko kaone. Wewe ni masomo, dial inaleta leso, soma, ikisha nipe simu, weka, umemnusuru mtoto. Lakini wewe ushaambiwa oh, na hawa hawa wenye hizi mitandao wanatulete masimu nzuri nzuri, masimu zenye sijui ukindia mtoto atafanyaje. Serikali mbona iwezi keseme tutatengeza simu za watoto, si hizi zote tunaona, na hizi za watoto zibanwe, mambo yote yabanwe, watoto wachiwe simu tu kabonzo. Vile si tukizaliwa tulikuwa na mdoli, lea mdoli. Sasa ukikua una akili ya kwamba nikizaa nitalea.
Lezi.
Si unaona mtoto azungumzi, lakini ni mdoli. Serikali itengeze simu za watoto, mashirika wenye kutengeza simu watengeze simu za watoto na simu za watu wazima. Na wewe baba, ukiwa wewe ni baba mmoja, utakaa ndani ya nyumba hujapata mke. Mimi nikiwa mke, mume wangu hakai na simu hapo kwenye mtandao TikTok.
Ametupa familia nzima. Hata mimi nitashindwa kumtumikia yeye, nitashindwa kumpeleka mume wangu kwa mwelekeo, nitashinda kumpima mume wangu, tumwambie kesho twenda wapi. Mtandao sote tunachoka, twajinyoosha, twaruka juu ya kitanda. Tumezungumza nini cha jamii? Hamna. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tuzipige marufuku hizi simu. Kuna wakati director wangu aliniuliza, mbona wewe huko kwa mtandao? Nilicheka hata Abdalla, nilicheka nikamwambia mimi sifai, mimi bora tu nikupigie wewe director, kesho iko kazi nzuri, nitumie message na SMS inatosha, kwa sababu nitaingia kule, kuna mvuto katika zile simu, sijui walitutilia nini ndani ya zile simu.
Simu hivyo tu.
Kweli.
Kwa hivyo huo mvuto ndajikuta nimetumbukia huko, na mimi ni mama mzazi na nina watoto. Sasa mtoto akija atakitoka nyumbani, sina saa kuangalia kitabu, niko kwa mtandao, nitalaumu nani? Ni mashirika Nancy, kama twataka kunusuru nyumba zetu na kizazi cha sasa, juu kizazi cha sasa akiambiliki. Pasta ubiri mpaka mate akesha, watoka zero. Waja maustadhi wakafundisha dini, mitandio hii unasema kama vile bwana na
Babu.
amesema mavazi nini, wanafundishwa mavazi, wanajua mama siataka niwe na mtandio. Akitoka nyumbani ana mtandio, na yeye amefunzwa kwa madras, mtandio lazima funga. Atatoka vizuri, mama ataona mtoto yuko sawa. Akifika pale mbele anaukunja, anatia ndani ya bagi, mpaka wana hizo wivu anavaa, ukikutana naye huyu ni mtoto fulani, unashanga.
Naam.
Sasa tunusuru hichi kizazi, serikali inatakana ikae chini, isaidie jamii
Waweze kubana.
watengeze simu za watoto, watengeze vipi, watengeze vile inavyotakana. Na wewe pastor, ukiwa kanisani, ni nyumba yako, nyumba ya Mungu, tengeza kapu kubwa, weka hapo. Wanapoingia tumbukiza simu yako hapo, weka na jina, ingia peke yako huko ndani.
Ntaiba.
Asante, bila shaka tutaendelea hapo hata kwanza.
Tutaweka polisi wa kuchunga simu.
Na bila shaka mtazamaji, tutaendelea na swala hilo, lakini kwanza tuende mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea hapa hapa. Kipindi ni Kudzacha, tukijadili matatizo yanayotokana na mapenzi yanayopatikana mtandaoni. Usiende mbali.
Iko nayo.
Uko na nini?
Tukuli.
Tukuli ni nini?
Tukuli ya bachelor's boys whatever.
Degree.
Tukuli ndio hiyo mheshimiwa.
Wewe ni mtoto.
Mimi si mtoto.
Unasoma hiyo shule?
Sisomi kwa hiyo shule.
Sasa utadropiwa wapi?
Kwani nani ya chapo ndio hiyo.
Wewe ana kidnap mtoto, ana traumatize mtoto sababu ya pesa ngapi wewe?
Na wakati wewe na kunyima pesa ndani ya nyumba, unasikianga namna gani?
Nasikianga ni kama naweza call it a day na nitafute bwana mwingine.
Money has only one distinct smell.
Which is
money. Money smells like money.
Nyi shindeni hapo, life is for the living. That is a proper shots fired. Come on, do your thing.
Shot fired, man down, no. Woman down, woman down.
Kamene, hauna roho ya huruma yani.
Too late. About the mission, Sanjay is on another sleeping pill as we speak, and guess what? That man will be out cold for another 2 days.
دريتيش يما اللي حاصل وانت غايبة.
Ningependa tuzungumzie aina za watu ambao hawataweza kuonja ama kunusa hata harufu ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika sifa hizi 10 zimetajwa hapa, ukiwa nazo kutokamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wataingia katika moto wa Jahannam.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1 hii leo mtazamaji, ikiwa tunazungumzia suala la mapenzi ya mtandaoni, tukiuliza ni nani anayepaswa kulaumiwa, ikizingatiwa kuwa hivi majuzi kumekuwa na visa vya wasichana wadogo kuweza kupoteza maisha na wanaweza kuuawa na watu ambao waliwapata tu kwenye mtandao wakizungumza na pia wanakuwa kwenye mapenzi na wanakuwa kwenye uhusiano na baadaye wanaweza kukutana na mauti. Na kuna Damian Korir Kiptoo kwenye mtandao wa Facebook ambaye anasema hakuna wa kulaumiwa, ni jamii inasonga mbele, hasa mambo ya teknolojia inaendelea kunawiri ulimwenguni, pia matendo yanaenda njia hiyo hiyo. Kwa hivyo Damian yeye anasema hamlaumu yeyote. Na mtazamaji, nataka tu tuzungumzie suala la mtoto wa kiume hapa, kwa sababu kwa mara nyingi kama nilivyosema hapo awali tena, hao ndio ambao wanawaua wasichana. Kwa mara mingi, kwa visa vingi ambavyo vimetokea, tujaona visa ambavyo wasichana wanaua wavulana. Kwa hivyo babu, waweza kutupa maoni yako. Je, mtoto wa kiume kuna tatizo gani kwenye jamii ambapo anajipata kuwa yupo pale kwenye mtandao na anakuwa kuwa kama predator wa kuweza kuwaua wasichana?
Wajua, inanikumbusha kisa kimoja, nilikuwa nasoma hadithi moja inahusiana na hili tu, ya yule bwana aliyemuua rais wa zamani wa Marekani, alikuwa ni John F. Kennedy. Yule jamaa aliyemuua baadaye alikuja akashikwa na akawa anahojiwa, akaulizwa kwa nini ilikuwa namna gani ukaja ukamuua huyu. La kwanza alilosema ni kwamba alizaliwa katika jamii ambayo babake alikuwa ni maarufu sana, mtu tajiri, lakini alimtelekeza. La kwanza. La pili, mama yake pia alikuwa maarufu sana, na mama pia naye akawa ni mtu ambaye alikuwa amezama sana katika ulevi. Unaona? Sasa huyu mtoto alipokuwa alikuwa na hasira kwanza ya kuchukia watu wa kike, kwa sababu kama si mamake kuzama katika ulevi hangekuwa jinsi alivyokuwa, na babake pia kama hangemtelekeza, kwa hivyo hangekuwa. Kwa hivyo utapata kwamba kuna watoto wa kiume haswa ambao kama wakikosa uhusiano wa karibu sana ulio mzuri na mama yao, huwa wanakuwa na chuki na hasira dhidi ya wanawake. Akiwa kwamba alikuwa na akakosa ule uhusiano wa mapenzi wa karibu na mamake katika kumuongoza na nini na nini, baadhi ya watoto wanakuwa na ile hasira. Kwa hivyo anachukia jinsia ya kike anavyokuwa. Watu wengi wanaowaua watu wa kike bila kosa lolote, huwa ukiwachunguza sana walikuwa na ile inaitwa chuki ya jinsia, na hasa chuki hiyo huelekezwa kwa watu wa kike na haswa wale ambao ni warembo. Sasa huwa wanawachukia tu, na hii imewatatiza watu sana kisaikolojia. Kwa hivyo inaonekana kwamba akikosa mtoto wa kiume kuwa na malezi hasa kutoka upande wa mamake ambayo pengine yatamridhisha moyo wake, anageuka kuwa mtu wa kuchukia ile jinsia. Kwa hivyo watoto wa kiume ambao ukiwafuatilia kwenye mtandao ambao utapata kwamba wanakuwa katika kuwaua watoto wa kike, wana ile chuki ya watoto wa kike. Ingine ni kwamba mtoto mmoja alikuwa mamake si watu bwana, upatikane katika hali mbaya, upata mtu hana mume ukampata pengine akawa hawara, akawa kiruka njia, akawa nini, si kwa kupenda, pengine maisha yamemsukuma kule kwa Koinange Street imemsukuma kule. Sasa huyu mtoto mama yake alisukumwa kule, lakini yeye alichukizwa ndani yake kwamba mamake amesukumwa katika yale maisha ya anasa yale. Sasa akawa na ile chuki, kwa hivyo alichukia sana mtu yoyote ambaye angekuwa ni wa Koinange Street ama kahaba. Kwa hivyo angewaua. Sasa mmoja alikuwa ni mtu wa kuua makahaba. Kwa hivyo unaona inatokana na chuki ya jinsia ambayo mtu ameilea tangu utoto. Basi anapokuwa mtu mzima, kama hajasaidiwa katika ushauri na katika kuzungumziwa, ile chuki huielekeza kwa watu wa jinsia ambao akiwaangalia naona wana maringo, wanajipenda, wana nini, basi inakuwa hivyo. Kwa hivyo ukiangalia tu na ukifanya utafiti utapata kwamba inatokana na chuki ambayo watu wanayo ya jinsia. Hivyo ndivyo mimi huona hivyo, kwa sababu hata ukiona kikawaida watoto wa kiume kikawaida, nafikiri ni Mwenyezi Mungu akufanya hivyo. Watoto wa kiume hupenda mamao, watoto wa kike upande wa baba.
Ni ukweli.
Na inaweza kuwa pia mtoto wa kike wanasema akimuona baba ambaye si mzuri sana, hana mapenzi kwa mwanaume, anachukia wanaume, hata atataka kuolewa kwa sababu sasa ataolewa na watu namna gani hivi, nimeona babangu jitu.
Wanaume.
Sasa anachukua ile taswira wanaume wote majitu. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna hasira ambayo tunakuwa nayo tangu tukiwa watoto wadogo. Malezi yetu, jinsi tulivyolelewa, ile hasira tusipozungumziwa na kushauriwa huwa inalipuka baadaye katika vitendo vya namna ile vya kuua na kudhalilisha na kudhuru watu.
Asante sana, swala zito sana hilo. Na Abdalla, labda nikuulize tu swali.
Yeah.
Watoto wa kiume wameweza kupata kuwa kupata mapenzi huku nje inakuwa ni vigumu. Unapata kuwa labda kwa sababu hawana pesa, pia hali ya uchumi imekuwa ngumu, na unajipata labda ndio maana wanakwenda pale mtandaoni kutafuta wasichana ambao hawafahamu vizuri na itakuwa rahisi wao kuwakubali. Je, huo ni ukweli?
Naam, bila shaka kuna ukweli ndani yake na vile vile kutoelewa na kutojua ni nini mapenzi, kwa sababu mapenzi si pesa. Wacha nikwambie, mimi mwenyewe nilioa kama sifanyi kazi. Waona?
Lakini pesa zinasaidia kwenye mapenzi.
Pesa iko pale kusaidia.
Naam.
Pesa hutafutwa na si penzi. Mwanzo ukipata msichana ambaye anakupenda kwa sababu una hela, huyo basi huyo sio mpenzi. Hata usidhubutu kumuita mpenzi, kwa sababu ujue hizo pesa zikitoka saa hiyo hautamuona. Waona? Hiyo ni jambo ambalo liko. Watu wengi huoa kabla wapate kazi nini, ijapo baadaye wakishapata hela wao wanasahau hiyo, ambapo pesa inakuja inatoa tabia ya mtu, asili yake kabisa, ya kwamba huyu jamaa kumbe ako hivi hadi anakutelekeza na nini. Ipo ile kitu pia naweza nikakwambia siku hizi pia kuna maswala ya dini zile mbaya zimetokea, ambapo katika mtandao zipo, unapata kwamba wanakusajili kupitia mtandao, na katika hiyo dini utakuta ipo ni jambo ambalo linafaa watu wakae wakijua, wale wanataka kitu inaitwa damu, ambapo unapata kwamba kabla mtu kuingia lazima unafundishwa masuala kama hayo ya kwamba uwe upate hela nyingi nini na nini.
Ukweli.
Kwa hiyo inafaa watoto wafunzwe ya kwamba kuna mambo zingine ukialikwa uingilie kati nini, kataa. Kuna wakati hata vyombo vya habari zilitangaza hapa Komarock, vijana ambao umri miaka 12 ikienda hadi 18 walikuwa wanaitana wana nini, walienda wakapatikana wamefungiwa sehemu za kule Kiambu nini, masuala kama haya, unaona, hata kwamba wanaenda kupewa kazi nini, unaona. Kwa hiyo saa hii inafaa jamani, kama wewe una familia yako uwafundishe vizuri sana, vitu zimechupuka mengi sana za kuogopesha, ambapo ukisikia ya kwamba mwanangu unaenda wapi, jua anaenda wapi, na mfunze kabla, kwa sababu anaweza akaangukia mitego mbaya ya hao watu, aingizwe kwa vitu ambavyo havifai. Na unajua shetani akiteka akili yako, akija kwa nyumba, mtoto huyu ni kama mnyama, hajielewi, hata ufanye nini huwezi kumlaumu, kwa sababu yeye ajui kama anachokifanya ni kibaya. Lazima aende pale aombewe, atolewe hizo vitu, ndio kuja ujue kwamba kumbe huyu ni mwanangu. Kwa wale ambao wanaamini masuala za dini, zipo hizi vitu hizo, tusije tukajifanya zinatendeka. Kwa hiyo unaweza kupata kwamba siku hizi hata hii mambo ya kuua zinalingana na hizo, na hawajui kwa nini mimi nafanya kitu kama hichi. Wanatumwa, tunataka hii damu yako, tunataka hii damu ya mtu nini na nini, tunataka msichana, leta, unapewa kazi wewe leta msichana, wewe leta mwanaume nini na nini, masuala kama hayo zipo. Kwa hiyo inatakana Mungu atusitiri. Wakati unaomba, omba Mungu, jamani, saidia familia yangu, saidia wanangu, saidia nchi yetu, saidia dunia mzima. Maanake ni vita ambaye shetani ameamua inapigana na watu kufa kupona. Kwa akili zetu sisi wenyewe hatutaweza na hatuwezi. Lazima tumuhusishe Mwenyezi Mungu, tuambie Mungu, sisi tunakuhitaji wewe kama mlinzi upate kutuchunga na kutuepusha na haya. Wale ambao wanafanya mambo kama haya labda hawajui, maana wametekwa akili, hawajui wanachokifanya. Mungu awafungue kwa minyororo ambazo imewafunga, ili wakuje wajue ya kwamba mapenzi ni kitu kizuri, sababu mwanaume kupata mwanaume ambaye anaua mtoto wa kike ni ngumu tangu zamani. Ndio maana Mungu aliumba wanawake wadhaifu, wanaume ni watu ambao wana nguvu. Nguvu yako ni vipi kumchunga yule mwanamke? Sio lazima awe mamako, dadako, binti yako, nini na nini. Mtoto yoyote ambaye unaona ni mtoto wa kike, mwanaume hataki anguke chini kwa barabara, utapata wanaume wanapita tu. Lakini kama mtoto wa kike, hata kama amebeba mzigo ataweka chini, sema kwamba mama ni nini, unaona hiyo kitu, hiyo mvuto inamvuta. Lakini ukiona kwamba imefika mahali ambapo mtoto wa kiume anamuua mtoto wa kike hivi hivi, anamdanganya kwa njia ya mapenzi nini, alafu baadaye anamuua, kuna Kitu ambacho kinaendelea. Na hii damu inafaa itolewe kabisa, watu waombe kabisa. Ndio kazi sasa inatakikana wale ambao wana makanisa na watu wa dini, mashehe, mapasta nini na nini, waombe watoe hii damu kabisa. Si kitu kizuri ikienea hivyo, yaonekana kwamba shetani ana akili mbaya sana hata ya kupoteza kizazi ambacho kinachokuja. Shetani hataki kuona kizazi ikiendelea. Maanake huyu kijana sasa, mimi nakwambia kwamba hajaoa ni kapera. Je, ataoa? Hata akitoka mambo yakiisha kwamba apatikane na hatia, ataenda jela, hata akirudi itakuwa vipi? Itachukua Mungu, mkono wa Mungu tena kumbadilisha. Kwa hiyo ndio inatakikana kwamba kazi ipo, watu wakae chini, warudie Mungu, tuombe Mungu, mabadiliko ya kuwepo, tuone mbele, macho yetu yafunguke, tujue ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yetu ya kisasa.
Na labda nikuja kwako Maliwaza, mtandao pia umechukuliwa na wanaume ama mtoto wa kiume kama nitaita shortcut ya kuweza kupata wake, kwa sababu unapata labda kwa sababu ya kazi hatuna wakati wa kwenda nje kutangamana na watu, kwa labda kanisani tunaenda mara moja kwa sababu ya kazi.
Naam,
Kwa hivyo naweza kusema pia watoto wa kiume wamepata kuwa hii ni njia rahisi ya kuweza kuwatafuta hawa wasichana. Wacha wale ambao wanataka kuwaua, kuna hawa wengine tu ambao wanaona wa kawaida ambao wanataka tu wacha nitafute mpenzi kwenye mtandao kwa sababu sina wakati wa kwenda kuwatafuta katika maeneo mengine.
wa kawaida. Nancy, unajua tuliwacha utamaduni tukaupiga teke.
Mkali huyu.
Na Nancy hapa kuja ati ameongea vizuri babu, hata besti yangu hapa akalikumbatia. Bati tuulize, zamani wakati utamaduni ulivyokuwa, mtoto wa kiume aliua mtoto wa kike? Iko, tuseme ukweli. Wewe ukasikia wale wamelelewa na zile mila zamani wanaua. Makosa yako hapa. Zamani Sofi, wakati ule si tulizaliwa na nani, mtoto wa kiume ahusiki na mama hata kumkalisha chini, kumpa mwanaume, manake huyu atatoa sauti ya kunguruma. Kwa hivyo mtoto wa kiume atatii. Mtoto wa kike alikuwa wa mama. Ne mama kumfunza yake katika utamaduni wakati ule, alikuwa jambo la kwanza anamfunza heshima, ya pili anamfunza ya kwamba kuvaa mavazi yale wanavaa. Zamani ungeona mtoto wa kike mfunga kanga kiunoni, zote zilikuwa zafungwa hapa kashingo yenye tulikuwa tukicheza, funga leso yako vizuri kashingo, hakuna mambo ya shepu ya nini. Mama nakuangalia usicheze na hizi suruali refu sasa tumezileta tukazifanya ni fashion sasa. Hizi leggings watu wanavaa ndani, mtoto wa kike atavaa hizo leggings. Kulikuwa hakuna hivi vidude vingine vyavaliwa sasa, ilikuwa kaptula zao hizi hizi kaptula watoto wavaa refu ndio mtoto wa kike atavaa. Kwa hivyo kulikuwa hawana ile tamaa ya kuona huyu yuko hivi, walikuwa wakichukua mtoto wa kiume na wa kike wote wako sawa, wakicheza tunacheza nao pamoja, ile kujificha, kajifiche tutafutane, wote walikuwa wako hivyo. Unaambiwa upikepike na vile visufuria vya kitotototo, unampikia kakako mwacheza naye, lakini wamuita bwanangu, ile karongo, yani kuleta uhusiano wa hawa. La sasa kizazi cha sasa Nancy kimebomoka. Mtoto wa kiume kwa nini achukie mamake? Hafai kumchukia mamake. Babake ndiye amekosa, yeye yuko kwa mkono wa babake, wa mama ndio wanarundikiwa makosa yote. Turudi zamani, watoto walikuwa kilelewaje? Wa kiume ni wa nani? Wa baba ni wa nani? Zamani hata ukikorofeshana na mume wako, iwe ni kubeba virago enda kwenyu, utatoka na mtoto wa kike kwenda naye kwenyu. Mtoto wa kiume abaki pale pale na baba.
Kwa baba.
Kwa nini? Kwa nini alikuwa endi na mamake? Kwa sababu ilikuwa ishaletwa kwa mila zetu na desturi, hamuwezi mtoto wa kiume. Lakini sasa kulingana na hii mambo imekuja mtandao nini, watoto wote wanakuwa wa mama. Wa kiume akisema mama wewe, kitambo seme wewe, ataacha kupiga kofi. Lakini baba akisema, naambia mwanaume, umekuwa mwanaume. Ehe, nasikia hapa unanguruma, kuja ngurume na mimi. Anakuwa chini, atachukiaje mama?
Wewe mtoto wa kiume ndio chukia babako. Kwa nini mamako alienda Karumaindo? Makosa ya baba. Mama ingizwa wapi? Kama baba wewe utekelezi majukumu yako ndani ya nyumba, hujui mke wangu, tukae naye chini tuzungumze. Mama watoto anakupatia deti ya kwanza, baba nani, kesho fanya fanya shughuli basi uje tukae kwenye mduara wako na mimi tuzungumze. Hamna. Mama nikipata nafasi tutazungumza. Wewe unajitoa unakwenda, nenda rudi, nyumba inaharibika. Manake ule sasa shitaka labda ulikuwa letwa ya uwa mtoto wa kiume limepita, amezoea kuvuta sigara. Utamwanzia wapi hata we baba umrekebishe hao? Utamwanzia wapi kwenda zile sinema za kuona wanaona watu wakiuana? Mama huwezi kusema ukweli. Wacha nikwambie Nancy, wanaume wanawachia wamama majukumu yao, sio mulaumu wa mama. Mimi leo hii ukiniachia mtoto na sina wa kupalindalisha, wewe umeoa unasahau kuna watoto. Ukioa pia jua watoto wako watakwenda wapi, wataishi vipi, watalelewa na nani? Ule mume umemuoa, mke umemuoa, ataweza wale hao watoto? Atuangalie ile wewe umeoa kwa sababu ni slim, ana shape, ana nini, unamtelekezea wa mama huko, sitaki bibi yangu azeke. Kwa hivyo mama akienda Karumaindo, wewe mtoto wa kiume, kwa nini umlaumu mama? Mshike babako mangumi, mwambie babako kwa nini wewe ulimwacha mamangu. Mtetee mamako asiwe mnyonge. Baba, kwa nini mimi nakuja kwa nyumba yako, rudi. Watoto wengine wanarudisha ndoa ndani ya nyumba, watoto wenye misingi ya kizamani. Anamwambia wewe baba, oa hata dunia mzima, sisi hatutoki hapa na wewe hutoki hapa. Which ulimpatia ule mtoto wa kiume malezi ya kuwa mwanaume ndani ya nyumba, mwanaume wa kusikika, mwanaume wa kuzungumza, mwanaume hata anaweza mpa mamake lecture. Mama, hebu kaa chini hapa, baba naona fuja fuja pesa, nisaidie tumrekebishe baba.
Ni kweli.
Yeye na mamake wanaweka baba chini, wanamrekebisha, maisha yanakuwa sawa. Lakini sasa mtoto wa kiume akishaekwa chuki, na ni baba anafanya wawe na chuki ya watoto wa kiume. Na baba, ngoja Abdalla, vuta pumzi.
Abdalla.
Na baba ndio anafanya pia hao watoto wa kiume wakaua, kwa sababu wewe utaua mama ya rafiki ya mtoto wako, baba umeua. Nasikia visa vingapi vimefika, baba anakuja na katakata mama, unangoja huyo mtoto asiue wa kiume, ataua. Babangu aliua mama akafa, akaoa mke mwingine, na mimi si nioe mwingine, na akiletea niue.
Akaua.
Makosa yako wapi? Lazima tukubali makosa. Abdalla amesema mwenyewe tukubali makosa, turekebishe kizazi. Kwa hivyo wewe usikubali makosa kuwa mwanaume ama mtoto wa kiume alikosa mapenzi kwa baba. Tayari mtoto wa kiume alipata mapenzi kwa mama, alimnyonyesha. Maziwa ya mama ndiyo penzi katika watoto.
Ya mama ni mtoto.
Ulezi uko sisi wawili. Kusukuma nilisukuma mimi peke yangu, ni malezi ya kumfanya mtoto aniheshimu na anipende. Msumulie wakati ukiwa naye, na ni baba atakana akae chini, mwambie heshimu mamako. Huyu akienda kuzaa karibu afe, alikosa pumzi mke wangu, ningekosa mke wangu kidogo kwa sababu ya wewe. Umemrekebisha ule mtoto wa kiume, ataheshimu mtoto yoyote wa kike, na hii itakuwa rahisi kuua mtoto wa kike, itakuwa ni ngumu.
Pisha vizuri. Hakika.
Wewe unamwacha vile unamwacha mtoto wako ulelewe na nani? Ati leo nimepata slim fit, sijui nimeoa. Oh, mke naye baba yuko pale, wewe mke wangu ataharibika shape kule. Ulikuwa na leo wache mtoto wa kike afanye nini? Atakwenda Karumaindo. Nani ameanzisha? Nancy, niambie nani ameanzisha?
Ni mume Abdalla ulikuwa unataka
Alafu kwa nini wanalaumu wa mama? Wewe ukiingia kuoa, jua kuoa ni pingu umejiweka za kuangalia viskati vinavyopita, za kuangalia hii mitandao. Wewe umepita hiyo class. Ingia kwa mtandao ukitafuta kazi, ingia kwa mtandao mkifanya vitu vizuri na fadhili vya kuleta mapato ndani ya nyumba.
Ni kweli.
Sio uingie kwa mtandao uanze kuangalia viskati na kijana wako anaangalia atafanyaje, atakwenda
Mimi siko kwa mtandao.
Asante sana.
kisha walaumu mama.
Siko kwa mtandao mimi.
Wewe ndio captain.
Asante, asante sana. Na mtazamaji, muda umeweza kutupa kisogo na natumai uliweza kujifunza mengi na katika mjadala wetu wa kukosoa Na pia kuelimisha jamii. Na bila shaka kufikia hapo hatuna la ziada la kutamatisha Kudzacha siku ya leo, na shukran sana kwa Maliwaza, Babu Akasiala na Abdalla kwa mchango wao, na tukutane tena wiki ijayo papa hapa majaliwa. Naitwa Nancy Onyancha.